Tuombe radhi kwa kuchelewa kuanza. Kwa kawaida tungeanza hata kama yuko mtu mmoja tu, lakini tumechelewa kidogo. Sisi tunaokaa Ilala tumekuwa hatuna umeme, tumeambiwa Karume kumekuwa na matatizo, ndio tunaona. Kwa hiyo ukiwa huna umeme alafu unakaa pahala juu juu hivi na generator hakuna, kwa hiyo inabidi uanze mazoezi ya kushuka ngazi. Lakini alhamdulillah. Darsa yetu ya leo ilikuwa ni mwendelezo. Tulimaliza kusoma habari ya uchumba. Kwa leo tunazungumzia kuhusu ndoa, lakini kurahisisha ili kuwapa watu nafasi ya kuweza kujisomea wenyewe. Tuliandika kitabu na tuliwahi kugawa hapa cha mwongozo wa kufungisha ndoa. Sasa mle ndani ziko topic ambazo hapa tungezisema kwa kuokoa muda. Nimekituma kile kitabu soft copy kwenye ile grupu letu la nusu ya dini, ambao ndo grupu la darsa hii. Kwa hiyo kule ndani utapata kuona tayari imeshazungumzwa ndoa na zile nguzo zake tano kwa uchambuzi mzuri. Ningeomba kila mtu ajisomee, na kama kuna pahala mtu hajaelewa anaweza kuuliza swali kupitia kwenye ile ile kwenye grupu mle, alafu tutaweza kueleza na kufafanua. Lakini mle tumeeleza kwamba ndoa katika Uislamu, tulikwishaeleza mwanzo ndoa inayokubalika katika Uislamu na isiyokubalika. Alafu sasa mle mnaelezwa ndoa inayokubalika ina nguzo tano. Nguzo ya mwanzo ni kupatikana muoaji ambaye anatakiwa awe mwanamme. Nguzo ya pili ni kupatikana muolewa ambaye anatakiwa awe mwanamke. Nguzo ya tatu kupatikana walii ambaye huyu anakuwa ni mzazi wa mtoto yule mwanamke, kwa maana ya baba na wale ndugu upande wa baba na makaka. Kwa hiyo kwenye kitabu kule huyu walii na nani anafaa kuwa walii tayari tumeieleza kwa kirefu. Na je, wakikutana wanaofaa kuwa mawalii watano, nani ndo atangulia, yani nani ndo anatakiwa atakuwa na haki ya kuwa yeye mwanzo? Kwa hiyo tumeeleza mle, tumeeleza walii wa mbali na walii wa karibu, yote yamo mle. Halafu mashahidi wawili. Kwa hiyo kunaweza kuwa na zaidi ya mashahidi wawili, lakini kuanzia minimum ni wawili washuhudie swala la ndoa. Na ya mwisho ni ile idhini au kauli ya walii kumwambia yule muoaji kuwa nakuozesha binti yangu au dada yangu fulani, binti fulani, kwa utaratibu wa yale maneno ambao pia yataonekana mle. Je, unakubali? Hiyo ndo kwa Kiarabu inaitwa ijabu. Halafu kuna neno jingine linaitwa kabuli. Huyu kusema nimekubali kumuoa, hiyo ndo nguzo ya mwisho. Kwa hiyo kuna muoaji, muolewa, walii, mashahidi wawili, na hiyo nimekuozesha, nimekubali, kati ya walii na muoaji. Hizo ndo nguzo tano za ndoa. Unaweza kuja swali, je, mahari sio nguzo? Nayo kwenye kitabu tumeeleza. Mimi napitia tu juu juu ili tuingie kwenye darasa yetu ya leo, kwamba mahari sio nguzo, lakini imewekwa kuwa ni makubaliano yanayofanyika kati ya muoaji na muolewa. Lakini kuto kuwepo kabisa, hapana, lazima iwepo. Na kuwa inaweza kutolewa mwanzo kuwa ni lazima itoke kabla ya ndoa, hapana.
Kukiwa na makubaliano kwamba mahari ni kiasi kadhaa, muoaji akaahidi atalipa baada ya miezi 6, au mahari ni kitu kadhaa akakubali atatoa baada ya miezi kadhaa, kwa kirefu iko kwenye kitabu kule, tayari itakuwa hilo limepita na ndoa inaweza kupita. Isipokuwa ukifika muda waliokubaliana baada ya miezi 6 au mwaka, ikawa yule bwana hiyo mahari hajatoa, inampa nafasi ya mke kumuhama yule mumewe, kwamba bwana, hapa hakuna jambo litakalopita mpaka ahadi itimie. Na ni Uislamu kutimiza, kwa sababu Mtume amesema almuslimuna ala shurutihim, Waislamu ni juu ya makubaliano yao. Wakikubaliana jambo wanatekeleza. Kwa hiyo suala la mahari nao kwa upana wake mtaliona kule kwenye kitabu. Kwa hiyo haya nimetangulia tu kuyasema juu ili yatupe picha, lakini tumekituma kile kitabu, ambaye hana hard copy ataona kule, apitie sasa pale mwanzo kwenye ndoa na mpaka kwenye mahari, kwa sababu ndo darasa tunayokava mpaka kuja hapa kwenye zile nguzo ambazo ndani yake ataona kuna walii, sifa za walii ni zipi ataona pale. Sifa za mashahidi au wanaofaa kuwa mashahidi katika ndoa ni zipi ataona pale. Kwa hiyo hiyo itakuwa tumenani. Kwa hiyo maswali yoyote kutoka hapo, kama hakuna sehemu imeeleweka, tuambiane kwa kuuliza swali na tutaweza kuelezana. Ni muhimu kujenga huo utaratibu wa kujisomea. Leo baada ya kuyasema hayo, ambacho tutakizungumza hapa ni kuwa ndoa ikishafungwa, hawa wanandoa wawili wanakuwa kila mmoja anazo haki. Sasa haki za wanandoa zinagawika kwenye mafungu matatu. Kuna haki zinamuhusu mke tu, na kuna haki zinamuhusu mume tu, na kuna haki wanashirikiana zinawahusu wote wawili, mke na mume. Kwa sababu ya kujua kwamba akina mama hapa watakuwa na hamu zianze za kwao, na huku kina baba watakuwa na hamu zianze za kwao, mimi nimeona nianze na zile ambazo pande zote mbili wanashirikiana zinawahusu, ili nisionekane nimefanya upendeleo. Kwanza ni muhimu kutambua kwamba kwenye yale mahusiano ya ndoa tulizungumza siku ile suala la hisia, kwamba mume anazo hisia kama binadamu. Hakuna binadamu mwenye akili aliyotimia akawa hana hisia, na mke anazo hisia. Kwa hii ni moja ya haki ambazo zinashirikiana pande zote mbili, kila mmoja alinde hisia za mwenziwe, na hisia zinaumizwa kwa maneno, hisia zinaumizwa kwa vitendo. Kwa hiyo kila mmoja katika wale wanandoa achunge maneno yake, anasema nini, kwa sababu unaweza kusema neno ukaona kuwa ni kawaida, kumbe ni mkuki unamchoma mwenzio. Kwa hiyo ni vizuri kuchunga. Sasa hii sio achunge mke tu, maana inakuwepo bwana, mwanamke ana mdomo huyu. Na mume naye anatakiwa achunge vile vile nini anasema. Na zaidi, japokuwa wenyewe wapo hapa, wanazuoni wanatuambia kuchunga nini unasema na nini unafanya kwa wake au kwa wanawake ni muhimu zaidi, kwa sababu wao mara nyingi mambo yao yanakwenda kwa emotions. Kwa hiyo ukikosea, hata kama hukukusudia, Badala ya kutafuta namna ya kuexplain na kujustify, ni muhimu ukaomba radhi. Alafu utatafuta muda mwingine kama unataka kuexplain ndio utafanya. Niliwahi kupiga mfano, sijui hapa au kwenye darasa nyingine. Kuna mtu alioa mke. Yeye ni mtu wa mjini, wala hajui maisha ya kijijini yakoje. Lakini kukatokea shughuli kule kwao na mke wake, ikabidi aende. Alipoenda kule ni kwa wafugaji. Kwa hiyo nyumba iliyokuwako pale chini kunakaa mifugo, wenyewe wanakaa juu, lakini mlango mnaingia ndo ule ule. Kwa hiyo yule bwana kwake ilikuwa very strange, na akawa yani hajiamini mara mbili mbili, yani migombe hii na mapembe na nini, alafu mimi napanda juu, akikasirika hapa usiku patalalika. Lakini hana pengine pa kwenda, akakaa. Waliporudi wamekuja kutembelewa na shangazi yake yule mume. Bwana mwanangu, nasikia mlikwenda kulikuwa na hivi na nini. Sasa mkewe yuko jikoni, yeye anazungumza na shangazi yake, anamueleza kama excitement hivi ambayo yeye ameipata alipokwenda, hajawahi kuona kwamba ng'ombe wanakuwa chini, watu wanalala juu na nini, anaieleza. Lakini kwa mke wake ikaja tafsiri kuwa anamdhalilisha. Kwa hiyo sasa mke aliposema unamdhalilisha, na yule bwana anasema hapana, anajaribu kila akijaribu kuexplain ndo anaharibu zaidi. Kwa hiyo akapata nusura tu baadaye, kama kuna kitu kikamzindua kwamba bwana, kumaliza hili jambo ni lazima niombe radhi. Kwa hiyo huu ni mfano tu kwamba inawezekana ikawa wewe hukukusudia vile ilivyotafsirika, lakini ndio ishatafsirika, huwezi kugeuza. Na tena huwezi kugeuza pale pale, lazima utoe muda. Ukijaribu pale pale unazidi kuharibu. Kwa hiyo dawa nzuri zaidi ni hiyo. Kwa hiyo ndio maana tunasema ya kwanza ni kulinda hisia za kila mmoja. Mume alinde hisia za mke wake na mke alinde hisia za mumewe. Na suala hili la hisia kwa ukubwa wake, hisia za mke wa sahaba alikuwa anaitwa Khawla, mume wake alipoziumiza, Mwenyezi Mungu akateremsha aya, sura ile imekuja Al-Mujadala, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Imeteremka kulinda hisia za Bi Khawla alipoumizwa na mumewe, sahaba akiitwa Aus. Yule bwana alipokerwa na mkewe akamwambia, mimi nakuona kama mgongo wa mamangu. Neno lile likamuumiza sana yule Bi Khawla. Kwa hiyo akapeleka kesi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtakia. Mtume akawa hana jawabu mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha hiyo, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, kwamba hakika Mwenyezi Mungu amesikia maneno ya mwanamke ambaye anafanya mjadala na wewe kuhusu mumewe. Kwa hiyo akaliweka lile jambo sawa na kuweka hukumu kwamba mtu akisema hivyo anafanya kosa kubwa sana, kumwambia mke wake na kuona kama mamangu. Kafara yake kama ndo zile tunasema slavery days, wakati wa utumwa, amwache mtumwa huru. Hana mtumwa wa kumwacha, afunge miezi miwili yenye kufuatana. Akiwa hawezi hiyo, ndo alishe maskini 60 kabla ya kurudiana na mkewe, kuonyesha kwamba hilo ni jambo kubwa, kuonyesha namna hisia zikiumizwa namna gani inakuwa. Na haya hachagui, yani sio nasema mtumwa miezi miwili maskini 60 talisha 60. Ni kwa utaratibu ulivyopangwa.
Isipokuwa mwanachuoni mmoja yeye alifanya tofauti, lakini alikuwa na hikma yake, kwa sababu hukumu hiyo hiyo ni hukumu ya mtu ambaye atakuwa wamekutana na mkewe mchana wa Ramadhani. Sasa mfalme ikawa akafanya hivyo, na yule ndo shekhe wake, akamuita, bwana, sasa hapa hukumu yake nifanyeje? Yule shekhe akamwambia kufunga miezi miwili tena ifuatane. Akamuuliza hakuna nyingine? Akamwambia hakuna, ndo hiyo hiyo. Sasa mfalme akawa anakubali, lakini akaona bora amuulize waziri wake, bwana, yeye huyu shekhe kanambia hivi hivi hivi. Akasema, kwa nini nisikuitie na mashehe wengine waulize? Kwa hiyo walipoitwa mashehe, na unajua mashehe tena wakiitwa kwa wafalme, kila mtu anataka kumoutshine mwingine. Kwa hiyo wale walipoitwa wakasema, kama vile ndio maana sisi tulikuwa tunasema, yani sio kila shekhe unamchagua anakuwa shekhe wa ikulu tu. Unaona hapa kuna kumwacha mtumwa huru, alafu ndo kufunga miezi miwili. Sasa yeye anaanza hii, anaacha hii ya mwanzo. Akasema kweli? Akasema yeye kweli, wakamuonyesha na aya hii. Akasema bwana, nawashukuru sana, lakini bwana, kwa sababu huyu mimi shekhe wangu nampenda, atakuwa labda kateleza, hebu nendeni, washapewa zawadi na kila kitu, na yeye mkamuelimishe. Kwa hiyo wakamfuata kwake, bwana wewe vipi bwana, wewe umekwenda kunataka kuharibu dini hivi na hivi. Shekhe akamwambia, bwana, nyinyi ndo mnaharibu dini. Kwa nini? Akaambia, unajua kwa nini mimi yule nilimwambia miezi miwili yenye kufuatana? Sema hapana, nilijua nikimwambia kumwacha mtumwa huru atakuwa afungi tena, kwa sababu watumwa anao wengi, itakuwa kila siku anaacha mmoja anaacha mmoja. Ndio maana nilimwambia miezi miwili. Aliponiuliza hakuna nyingine, nikaambia hakuna, ndio hiyo hiyo. Sasa nyinyi ndio mshaharibu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa hikma yake. Lakini huku mtu kumwambia mkewe na kuona kama mamangu na kuona kama mgongo wa mamangu, kafara yake ndiyo hiyo. Lakini unaweza kuuliza swali, je, mke ndo akisema hivyo kwa mumewe? Haiitwi, kwa sababu hii kuna kile kitabu kingine tuliandika, sio darasa hiyo itakuja ya talaka. Tumeelezea kwenye kile kitabu cha talaka mambo yanayofanana na talaka lakini sio talaka. Mojawapo ndo hii inaitwa dhihar, ya mume kumwambia mkewe na kuona kama mgongo wa mamangu au na kuona kama mamangu. Sasa je, hiyo dhihari inaweza kuwa kwa mwanamke kuja kwa mwanamume? Hapana. Mwanamke akisema hivyo, yeye anatakiwa atubu, ajue kwamba hilo ni kosa kubwa, atubu kwa Mwenyezi Mungu alafu basi. Kwa hiyo hisia, hili jambo wanashirikiana, ni haki ya pande zote mbili. Na Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani kwenye Suratul Baqara, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, kwamba wanawake nao wana haki mfano wa zile ambazo wanaume wanazo juu ya wanawake kwa wema. Kwa zile haki ambazo kama zilivyokuwa wanaume wanazo na wanawake wanazo, mojawapo ni hii, kulinda hisia. Mnaweza kukaa na wanawake wanakuwa nayo hiyo. Niliwahi kusikia pahala kama inaitwa battered women syndrome, kitu kama hiyo, kwamba wanaweza wakakusanya wakakusanya alafu wakaja kuripuka mwaka wa 20. Sasa wewe uko unasema jamani, mbona naona hamna lolote, kumbe ni ya miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo ni vizuri kufanya utaratibu kama wa Saidina Umar, Mungu amrehemu. Saidina Umar alijua Mtume alimchagua sahaba anaitwa Hudhaifa, akawa ndo mtunza siri. Kwa hiyo Hudhaifa alipewa majina ya wale wanafiki. Mtume alikuwa anawajua wanafiki, lakini hakutaka wale wanafiki watengwe, kwa sababu wale wasiokuwa Waislamu hawajui hiyo, wangesema Waislamu wanabaguana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo alichofanya ni kumwambia huyu Hudhaifa, fulani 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 fulani. Kwa hiyo hawa wakifa ndio utasema jamani, huyu hakuwa huku, wawekwe mbali na Waislamu.
Sasa fikiri Saidna Umar na uchamungu wake wote, alikuwa kila wakati akipata nafasi kukaa na Hudhaifa anamwambia, bwana wewe ndugu yangu, tunafanya, hebu niambie kweli, Mtume hakunihesabu mimi katika wanafiki kweli? Sasa yule hawezi kusema sababu yeye kaambiwa siri ile. Kwa hiyo sisi tuige hiyo kwamba saa zote wewe unajikagua kagua kwa mkeo, bwana, kama nimekukosea kwa kitu, maana asije kuripuka mwaka wa 20 na wewe sasa ushakuwa mtu mzima, ujiwezi ukawa unakula ngumi tu kujitetea huwezi kwa makosa ya miaka 20 au 30 nyuma. Kwa hiyo bora tuwe tunaombana ombana radhi, bwana, kama kuna jambo niambie, niko chini ya miguu yako, unajisalimisha. Yuko kijana wetu mmoja, maana wote wanangu. Sasa inaonekana alikuwa anamkera mkewe. Mkewe anamwambia, bwana, kwa namna unavyoniudhi mimi nina hakika wewe utaanza kuzeeka kabla yangu, utanitambua. Sasa unajihami mapema yasije yakakukuta. Kwa hiyo hilo la kwanza ambalo wanazuoni wamelizungumza kwamba aya hii imekusanya zile haki zote ambazo wanashirikiana mume na mke. Lakini tunapozungumza hizi haki hizi, lazima tuweke akilini kwamba haki hizi hakupanga mtu. Haki hizi kaziweka Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni wajibu kutekeleza. Ya pili ni kuwa kila mmoja asitoe siri ya mwenziwe na aibu zake, hata iwe umekasirishwa vipi, isiwe ndo sababu pengine umeenda kwa ndugu zako ndo unasema kama wewe mume ya kwanza bwana, yule mke gani bwana, hivi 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 hivi, au yule mume bwana, si mmenipa tunamstahimilia kwa sababu kwanza ana hili ana hili ana hili ana hili. Imepokewa kwa mwanamke akiitwa Asma binti Zaid, anasema yeye alikuwa kwa Mtume na siku hiyo kulikuwa na kikao, kuna wanaume upande huu, kuna wanawake pengine kama tulivyokaa sisi leo. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la'alla rajulan yaqulu ma yaf'alu bi ahlihi wa la'alla imra'atan tukhbiru bima fa'alat ma'a zawjiha, inawezekana kati yenu nyinyi hapa kuna mtu huwa anahadithia mambo anayofanya na mkewe, au kati yenu kuna mwanamke huwa anahadithia mambo anayofanya na mumewe. Bi Asma anasema Mtume alivyouliza hivyo, fa aramma alqaum, yani watu wakakaa kimya, hakuna mtu aliyosema. Yeye anasema mimi nikasema, nikamwambia Mtume, ni kweli wapo wanawake wanafanya hivyo na wapo wanaume wanafanya hivyo. Mtume akasema msifanye hivyo, kwa sababu kufanya hivyo ni kama mfano wa sheitani mwanamme akakutana na sheitani mwanamke, wakafanya uchafu wao hadharani, watu wanawaona. Ndo mfano wa mtu kukaa anahadithia anayoyafanya yeye na mkewe au anaofanya yeye na mumewe, kuhadithia wengine, kuonyesha ubaya wa jambo hilo. Lakini sehemu nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, katika khiana kubwa kabisa ambayo haina mfano ni mume kuwa na mkewe alafu kisha akayatoa yale yaliyojiri kati yao akayasema nje yao, na mke kuwa na mumewe kisha akatoa hiyo siri akaisambaza huko nje. Kwa hiyo kutotoa siri na aibu za chumbani kwao, nikisema za chumbani kwao maanake inaeleweka, ni wajibu na lazima kwa kila mwanandoa. Nje ya hapo, siri zilizo nje ya hapo au mengine yoyote ya kipimo chake kuwa inafaa kutoa au haifai ni kupima, je, hili nikilisema litamkera mwenzangu au halitomkera, bila ya kujali. Pengine kwenye mapishi, wengine mtu anakaa kuzungumza tabia, kuzungumza umbile. Yote haya yamekatazwa, sio mambo ya kukaa mtu akayazungumza, manake katika ule upande wa aibu.
kumtia dosari mwenziwe. Kwa hiyo ni kupima, ukiondoa hayo, chochote kile ambacho kama ukisema nje yenu kitakuwa kinamkera mwenzio, basi jambo hilo nao linaingia katika yale ambayo hayafai kutoka nje ya wanandoa. Wanazuoni wamewekea yapo yanayotakiwa kwenda kwa kadhi. Inawezekana pengine hilo ni tatizo huko ndani, lazima lishughulikiwe, ni mgogoro. Sasa hapo kwa kiongozi wa dini kupeleka kwa sharti ya kutengeneza na kulirekebisha lile jambo, ndio itakuwa inaruhusiwa, lakini sio kusema for the sake ya kusema tu. Pia imepokewa Mtume amesema katika watu watakaokuwa na mafikio mabaya mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni mtu anayekutana na mke wake na mwanamke anayekutana na mumewe, kisha wote wakatangaza siri zao nje, kila mmoja anatangaza ya mwenzie. Yamekuwa hivi kwa sababu mume au mke anatakiwa awe na sifa ya kuwa mwaminifu na awe mtunza siri kwa mwenziwe. Kila mmoja anatakiwa awe ni mchunga kwa mwenziwe na kuhifadhi utukufu, heshima na hadhi ya mwenzie. Imepokewa mmoja katika watu wema alikuwa anataka kumwacha mke wake, akaulizwa, kwani kuna sababu gani unataka kumwacha? Akawaambia, unajua hakuna mtu mwenye akili yoyote anayeweza kuvunja siri waliokubaliana na mwenziwe. Kwa hiyo ikawa hawakupata, hakusema. Alipomwacha wakamfuata tena, kwani ulimwacha kwa sababu gani? Akasema, jamani, mimi ya nini nizungumzie mwanamke anihusu? Yote anachunga maelekezo na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu amewasifu wanawake wema katika Qur'ani kwa kusema fasalihat, wanawake wema, qanitat, wanyenyekevu wenye kumtii Mungu, hafidhatu lilghaib, wenye kuficha siri zile ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kwao wazihifadhi. Wanazuoni wakatafsiri kwamba wanahifadhi yale yote ambayo wanatakiwa kuyahifadhi waume zao wakiwa hawapo, wanajihifadhi wao wenyewe, amana zile za waume zao wanahifadhi, na pia wanahifadhi yale dosari, aibu na mambo ya mumewe hawayatoi wakayatangaza nje. Kumekuwa na msemo pia wa kuwasifu watu wema. Watu wema wanasifiwa kwa kuambiwa sudurul ahrar, vifua vya watu wema, watu waungwana. Kuburul asrar, ni makaburi ya siri, kwamba siri zikipelekwa huko ndo makaburi yake, mpaka zinazikwa hazitoki. Haki ya pili, uwepo wa mapenzi kwa kila upande, yaani mume ampende mke na mke ampende mume, na isiwe kwa maneno tu, yaani yawepo mambo yanayothibitisha hivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akiongoza kwa waume wote katika yeye kuwapenda wakeze, na haikuwa maneno, ilikuwa ni mambo yanaonekana kivitendo. Maana inawezekana mtu akawa anasema anampenda mwenzie, lakini ni lip service. Ushahidi wa vitendo hauonyeshi hilo. Hata Waswahili wana ule msemo, wanasema kila kwenye mapenzi lazima pawepo dalili. Kwa hiyo lazima kuwepo vitendo vinavyosapoti hilo jambo. Mmoja katika wake zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hataki kupaka hina, na alipoulizwa kwa nini, akasema kwa sababu Mtume hapendi ile harufu ya hina. Kwa hiyo angependa kupaka. Mtume akamwambia, wewe ni mtoto wa Mtume, ami zako ni mitume, Na mume wako ni mtume. Sasa Hafsa anajifaharisha nini kwako wewe? Lakini baadaye akaenda kwa Hafsa akamwambia, muogope Mungu, ulichofanya sio sawa. Kwa hiyo kwa maneno yale, kwa sababu kule kwa Mayahudi kumetoka mitume wengi, kwa hiyo anamwambia wewe bwana ni mtoto wa mitume, ami zako ni mitume, mume wako mtume. Sasa Hafsa anajifaharisha nini? Na kuonyesha kwa kukwambia hivyo sio kwa kukutukana, amekuwa pamoja na mkewe katika wakati ule wa huzuni. Haki ya nne, na nadhani tutaishia hapa, kuwa tayari kumlinda na kumuhami mwenzako. Hiyo ni haki ambayo wanashirikiana mume na mke. Wakati mwingine tunashuhudia mambo ya ajabu yanatokea. Kwa hiyo tuone ile sio sawa, kwamba mkeo ndo kazungukwa pengine na ndugu zako, Kiswahili kile cha pwani wanamnanga, na wewe uko pale pale, wala umuhami wala ufanye chochote, tena mbaya zaidi pengine na wewe unachangia. Hiyo sio sawa. Au mume ndo kazungukwa na ndugu zako, wamezunguka wanamnanga kisawa sawa, na wewe mke uko pale pale, na wewe ndo unaongezea. Sio sawa. Haki ya kila mmoja ni kila mmoja awe tayari kumlinda na kumhami mwenziwe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko kwenye sakaratil maut, ndio ule ugonjwa wake ambao baada pale anafariki, wake zake walikuwa wamekusanyika wote, wamemzunguka pale kwenye kitanda. Huyu huyu Bi Safia akamwambia Rasulullah, natamani mimi ndo ningekuwa kwenye hali hiyo yako, yaani mimi ndo ningekuwa naumwa hivyo kuliko wewe. Sasa ndo yale yale waliokulia kwenye ukeweza wanajua. Wake wale wake wengine wakatizamana, wanabonyezana kwa macho kwamba maana yake ndo anajitia nampenda sana. Mtume akawaona, akawakataza, akawaambia wa innaha la sadiqa, mimi nawahakikishieni kwamba huyu anachosema ni kweli, anakikusudia kiko moyoni mwake. Kwa hiyo na wewe unatakiwa namna hiyo, at least unasimama unamlinda basi ule mke wako. Kama kuna mapungufu mtakwenda kuzungumza nyinyi, lakini sasa hadharani kweli watu wamekuja pale wanamnanga, wamefunga mtaa, na mwenyewe huko unasema tena kazoea sana huyu. Hiyo sio sawa. Au anafanyiwa mumeo na wewe unaunga mkono. Anatufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kufanya hivyo sio sawa. Kumbe nilisahau, nilipanga mwisho zimalizike ziwe sita. Ya sita, kuuliza kabla ya kufanya maamuzi juu ya maneno ya kusikia na uzushi dhidi ya mwingine. Kabla hujaamua, uliza, fanya uchunguzi, kwa sababu haya tutayakuta kwenye kile kitabu cha talaka. Ni wakati gani mume au mke anaweza, yani anaruhusiwa kumsuspect mwenziwe, kwa sababu ile dhana ile na kumtilia shaka mwenzio kama haina grounds inavunja ndoa, kwamba huyu mtu akigundua kwamba pengine we unaondoka unaenda kazini, kama ile ya zamani Sheikh Abdu anajua ya kule Kilwa, wale wazee sasa, au ule wivu wa kupindukia, akiondoka kwenye ua wake anafagia hivi huko anapoondoka, ili akirudi anatizama kama kuna unyayo, aambiwe huu unyayo wa nani kaja. Sasa hiyo inavunja ile ndoa badala ya kujenga. Sasa siku hizi inawezekana hakuna kufagia, lakini kuna unarudi unavamia, alafu ukivamia unaanza kutizama chini ya kitanda, kwenye makabati, uwana, nisema hakuna mtu hapo. Ah, sivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirudi safari anafikia msikitini, alafu ndo anatuma vitu vyake vipelekwe kwake. Maana yake anapeleka taarifa kwamba nipo, na alikuwa anazuia hata masahaba kurudi safari usiku usiku kuvamia kwenye majumba yao.
Kwamba unaweza kukutana na vitu visivyokufurahisha, pengine kwa sababu mkeo hakujua unakuja hivyo, hakujitayarisha kwa chochote, labda kujipamba au nini, angependa ajue mapema. Kwa hiyo Mtume alikuwa anafikia msikitini, alafu ndo anapeleka taarifa. Kwa hiyo pale atazungumza na watu na nini, ataswali rakaa mbili, akimaliza baadaye atakwenda. Kwa hiyo inawezekana siku hizi hakuna ya kufagia, lakini kuna hiyo, kuna ile ya kwenda kwenye kampuni za simu, kutaka kila mazungumzo na message yakienda na wewe uletewe. Sasa hiyo haitengenezi, itaharibu, kwa sababu huyu ambaye unamfanyia hivyo tu, ile tuliosema ile yake nyingine, na yeye ana hisia. Yaani akianza kujenga hisia kwamba anakaa na mtu hamuamini, kwanza itakuja kama wewe uniamini, why should I trust you kama wewe hauniamini mimi? Moja. La pili, if you don't trust me, what's the point tunaishi kama hatuaminiani hivyo na mimi ni mtu mzima kama wewe. Kwa hiyo chochote kile cha kuwa kutiliana shaka kwenye kile kitabu cha talaka inaeleza ni hatua ipi ikifika hapa lazima sasa utakuwa unazo sababu za kufanya hivyo, vinginevyo usijiingize huko. Lakini kitu kimoja kikubwa na muhimu cha kuelewa, kwa kuwa ndoa ni jambo analolipenda Mungu, kwa kuwa ndoa Mungu amesema ni mkataba mzito, wewe nia yako ikiwa safi, mwenzako akiwa anakuzunguka utajua tu. Yaani ndivyo Mungu alivyoweka hivyo. Tena utakuja kujua hata watu wengine wakijiuliza ilikuwaje mpaka ukajua, yani inaonekana kabisa umejua kwa sababu Mungu tu kataka ujue. Kwa hiyo una haja ya kujitia wasiwasi kuanza kwenda kwenye kampuni za simu na nini, kuanza kuwakodi watu wa bodaboda, akitoka tu uwe naye anampata kwa mbali. Kama lipo jambo Mungu atakujulisha tu, hawezi kuacha wewe udhulumiwe. Kwa hiyo usiende kwenye extreme ukavunja lile jambo zuri kwa sababu ya wewe saa zote, hata wewe mwenyewe utakuwa huna maisha ya sawa sawa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kile kisa cha Mama Aisha alipozushiwa kwamba amefanya uzinifu, amezushwa na wanafiki. Yale maneno yakasambaa pale Madina, bado mwenyewe akawa hajui, mpaka siku moja ndo akaja kujua, ikamuhuzunisha sana. Lakini akawa kama amenotice kwamba Mtume akija pale kwake yale mazungumzo yao na nini, yani sio yale ya kawaida, lakini alikuwa hajui kwa nini. Kwa hiyo alipopata ile habari akaunganisha hizo. Huwa tunasema zile dots siku zote huunganishi kutokea mbele, unaunganisha kutokea nyuma. Akasema kumbe hii ndo sababu. Jambo lile likazidi sana. Lilipozidi yale maneno yanavuma, sababu yamechukua zaidi ya mwezi. Mama Aisha akatakiwa aende kwao kwa wazazi wake, lakini bado mivumo imeenda, wale kina Abdullah bin Salul wale wanafiki kuna mshiko kwamba haiwezekani, haiwezekani, na sababu yake vitu tuliwahi kuelezea hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfata mke wake kule kwao, akamwambia maneno haya, akamwambia Aisha, mimi yamenifikia maneno watu wanasema, fa in kunti baria, kama wewe ni innocent, Mwenyezi Mungu atakusafisha kwenye haya maneno, lakini kama kweli umefanya, muombe Mungu msamaha na utubu, kwa sababu fa innal abda idha i'tarafa bi dhanbihi, mja akikiri kosa lake akaomba msamaha, yani thumma taba, kisha akaomba toba, taba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu anamsamehe. Mama Aisha hakuweza kujibu, akamgeukia baba yake Saidina Abubakar ndo ajibu. Saidina Abubakar hakuweza kujibu, hakujua aseme nini. Akamgeukia mama yake, mama naye hakusema chochote. Mwenyewe Mama Aisha akajibu, akasema, mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu, najua kwamba nyinyi mmesikia maneno yanayosemwa na watu, Na najua imewapitia kwenye nafsi zenu, pengine mkafika pahala kuwa mpaka kama mnataka kuamini yanayosemwa na watu. Na najua nikisema kwamba mimi bwana ni innocent, mimi sijafanya jambo lolote, najua nikisema hivyo, na nina hakika Mwenyezi Mungu anajua kwamba mimi ni innocent. Nyinyi kutokana na haya maneno yalivyosambaa mnaweza msiamini, lakini nikikiri kwamba eti nimefanya, Mwenyezi Mungu anajua mimi sijafanya, lakini nyinyi mtaridhika, mtaona kwamba nimekiri. Kwa hiyo katika sura mbili hizi mimi na prefer kuchukua njia ya Nabii Yusuf, kwamba yeye alisema fasabrun jamil, subira ndio nzuri na njema, wallahu almustaanu ala ma tasifun, na Mwenyezi Mungu ndio atakayenisaidia mimi kwenye haya yanayosemwa, kunitakasa kwamba mimi sikufanya hilo jambo. Na kweli baada ya pale Mwenyezi Mungu akamtakasa kwa kuteremsha aya kuonyesha kwamba Mama Aisha hakufanya hivyo. Na mwenyewe akawa anasema, nilijua mimi nilikuwa na hakika Mwenyezi Mungu atanisafisha, lakini sikutarajia kunisafisha kwenyewe kwamba atateremsha mwenyewe maneno yake. Nilijua labda kutatokea jambo tu ili watu wajue. Kwa hiyo tunajifunza hapo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana ingekuwa sisi maneno ndo hayo, na hasa zaidi nageuka upande huku wa waume pale mtaani hakuna kuuliza, ni ngumi zinaanza na mateke na nini, nenda kwenu na hivi. Mtume hakufanya hivyo, kamkabili mke wake kwa lugha nzuri. Bwana, mimi nimesikia maneno kwa watu, kama wewe ni innocent, Mwenyezi Mungu atakusafisha. Kama umefanya, muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa hiyo muda wote ule ulikwenda, Mtume anasubiri kupata ithbati ya lile jambo. Hii ni haki ya pande zote mbili, kwa mume na kwa mke, kwenye kile anachosikia kuhusu mumewe. Badala ya kule kukurupuka tu na kutanguliza hisia zile emotions na maamuzi mbele, ni vizuri kwanza kufanya uchunguzi, kupata hakika ya lile jambo na kuuliza vizuri kabla ya kufikia pahala na kulikabili, alafu unakuja kujuta baadaye. Ameyasema haya Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani sehemu nyingine, injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni mtu kaleta taarifa chunguzeni. Antusibu qauman bijahala, msije mkawaadhibu watu kwa kutokujua, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, alafu baadaye mkaja kujuta, lakini maamuzi mshafanya. Kwa hivyo leo tuishie hapa, wiki ijayo tutaendelea, lakini wakati tunaendelea na hizi, unaweza kuuliza maswali kule kwenye grupu kwenye hizi, lakini pia naomba mpitie kuanzia pale kwenye ndoa, nguzo zake zile, walii, mashahidi, mahari, na kama kuna pahala hapajaeleweka basi tunaweza kuuliza mle na inshallah tutafafanua. Tuishie hapa, billahi tawfiq. Kama kuna maswali tuweze kujibu kabla ya kufunga inshallah. Naam.
Na
Wa salam.
Katika kipengele cha kutunza siri, inaweza tokea situation ambayo unaweza kutoa siri ambayo ni positive kwa mwenza wako ili wanajamii wajifunze, ambayo kwa unasikia fahari kwako.
Hapo kwenye positive ndo kwenye tabu, kwa sababu inaweza kuwa positive kwako ikawa negative kwa mhusika moja. Lakini la pili, kipimo kiko vile vile. Je, nikisema hii na mwenyewe akijua nimesema itamfurahisha? Yaani kipimo chake ni kama kusengenya. Umeona kwamba Mtume aliwauliza masahaba, mnajua kusengenya ni nini? Wakasema hapana. Akasema ni kumtaja ndugu yako, kumsema kwa jambo ambalo mwenyewe akisikia litamuudhi, hatofurahia. Sasa unaweza kwenda kusifia mapishi ya mkeo na ukawa unaona kama hivyo kuwa ndo positive, lakini je, mwenyewe atafurahia kumtangaza hivyo?
Sawa, eh? Lakini la pili, je, hiyo positive yako iko, yani nani ndo kasema kwamba hii ni positive na kwa hivyo unaweza kuisema popote? Kwa hiyo kipimo kiko pale pale, kutizama huko kwenye sheria, lakini kama hakuna mwongozo kwenye sheria, wewe ndo unamjua mke wako, kuzungumza naye, hii ukiisema itamfurahisha kwamba umeisema huku kwa watu, sawa? Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na maswali mawili, moja ni la hii topic na moja ni la nyuma kidogo.
Naam.
Kwenye ule upande kama wa kusikia jambo, ni level gani tunaenda kwenye uchunguzi? Kwa sababu kumchunguza mtu sana kama kufuatilia, nadhani kuna viwango vyake. Sasa umenisikia, nilitaka kuconfront kabla na uhakika nalo. Sasa naliendeaje kwenye kutafuta la kwangu au nakaa, maana kusema ukae kimya bado roho litakuwa la kurudia rudia, labda kumuuliza direct inakuwa ni shida. Sasa swali ni hapo tunakuwa naona kuna shida, mimi nitachunguza sana. Ndio maana unajua kuna wigo kubwa kusema aende kwenye simu ili kujiridhisha. Sasa limit ni wapi? Moja. La pili ni nyuma, sijui kama uliliongelea hili, maanake sijui kwenye kufunga ndoa kama.
Inayofungwa wakati muolewa mjamzito inasihi, lakini kitu kimoja tu wale wanaoana wanatakiwa wajue kwamba yule mtoto atakuwa ni mtoto wa nje ya ndoa, sawa. Kwa hiyo taratibu zake, haki zake, mambo yake yatakuwa yana tofauti na yule aliyozaliwa ndani ya ndoa, kwa maana ya mambo ya kurithi na nini na vitu vingine, kwamba huyu atakuwa hawezi kumrithi yule baba, lakini atamrithi mama, sawa. Kwenye kuchunguza ni vizuri kuelewa kwamba huwezi kuchunguza mambo ya mumeo au ya mkeo kama polisi wanachunguza crime, itakuwa tena hiyo sio ndoa hiyo. Kwamba kuna watu unawaweka kwenye interrogation, unawauliza na nini, alafu unakwenda kutafuta nani, simu zimesemaje, zimekwenda hivi, zimekwenda hivi. Hapana. Ndio maana nimesema imewekwa very simple. Kwanza ni wakati gani unaruhusiwa kuconfront hilo jambo? Kuna kama parameters fulani imewekwa, ambayo sasa kwa sababu hapa sinayo, ndio maana nimerifaa kwenye kile kitabu nilichoandika Talaka katika Uislamu. Lakini la pili, njia nyepesi kabisa ambayo Mtume ametuonyesha ni kumkabili mwenyewe, bwana, kuna maneno nimesikia hivi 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 hivi, hakika ya haya maneno ikoje? Sawa. Kile anachokueleza ndicho unachopokea, na kama kile anachokueleza ni tofauti, narudia kusema, na kadri tukipata na sisi umri mrefu mtathibitisha hayo. Sasa mimi niliambiwa na mimi nimethibitisha. Kama mwenzako anakwenda tofauti, utajua tu. Na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoweka. Haiwezekani uwe ukae hujui, utajua tu. Sawa. Kwa hiyo na hiyo ikupitie kwamba hata wewe kama unafanya tofauti, ujue yule mwingine atajua tu. Ndivyo Mungu alivyoweka hivyo. Unaona, siku zote unaweza kuwa simu yako ina password, alafu siku hiyo tu ndio inatokea haina password, hata hujui imekuwa kuwaje. Alafu siku hiyo tu, siku zote ukizungumza ile speaker wala haitoi sauti mpaka nje, lakini siku hiyo tu ukipokea inatoka mpaka kule, ili mradi huyu mwingine ajue. Yaani wale wote ambao walifika pahala wakagundua wenzao wanawafanyia vitu sio sawa, ukiwauliza ilikuwaje, hawezi kukwambia alipanga mpaka akajua. Lakini yako mazingira tu Mwenyezi Mungu anasema sasa nataka huyu ajue, na kweli atajua. Kwa hiyo wewe unachofanya ni kumconfront mwenyewe kama alivyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bana, mimi nimeambiwa 1 2 3 4 5, nasikia huko. Hebu niambie wewe unasemaje kwenye hili? Akikueleza unabeba hivyo, kama tulivyowekewa kwenye dini yetu.
Kwamba mtu akikujia akisema mimi nataka kuwa Muislamu, akitamka shahada, huwezi kusema muongo, kwa sababu sisi tunatakiwa tuhukumu hii dhahiri, mambo ya ndani ya nyoyo anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu kama huyu anasema uongo au anasema kweli. Sijui tumefahamu. Na ikifika pahala kwamba hukubali, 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 unaona maana yake ukifikia kwenye stage hiyo sasa ya kwamba sasa unataka kuchunguza mambo ya ndoa kama FBI, hapo kumewekwa sheria katika dini, ndio ile li'an, kwamba huyu itabidi aape, mmoja aape na mara tatu aseme laana ya Mwenyezi Mungu imshukie kama yeye anachoapia sio kweli, na mwingine aape aseme bwana, hasira za Mwenyezi Mungu zimshukie kama yeye anasema uongo. Lakini baada ya hapo ndo hakuna ndoa tena, na hawa watu hawawezi kuja kuoana tena. Unajua kwa nini? Kwa sababu ile trust ikishaondoka hawapawezi kuwa na amani hapo. Kwa hiyo imewekwa level hii. Kama level hii huyu mtu bado haimtoshelezi, basi hapo tena kunakuwa hakuna ndoa. Sisi tunapokea makesi mengi, unapokea hiyo, kwa sababu hata mwingine anasema au anazungumza sasa, basi nimekusamehe, alafu anaondoka, alafu baada ya wiki yule anarudi anasema akanisamehe wapi? Siku nyingine tukikaa ananiamsha saa 8 usiku, anasema hebu nieleze kwa nini ulifanya. Ngumi zinaenda tena. Sasa unaona hapo kwamba ile trust ikishaondoka haiwezekani tena. Kwa hiyo kuna namna hiyo, sijui kama umenielewa. Naam, naona hakuna swali jingine. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri. Nitatarajia maswali kwenye yale ambayo mtayapitia kwenye kitabu niliyosema. Na haya, kuna mtu aliniuliza jana Nawaz, kuna mtu aliniuliza jana sana, nafikiri na sisi tufanye bidii mara hii, kumekuwa na uzito kwangu kushusha huko na kuendelea kuwatumia zile darasa. Kwa hiyo inshallah tutajitahidi ili zipatikane. Nimeona zile za audio zilikuwa zinawekwa kule, lakini sasa tumezoea tunatumiana zile nyingine kwenye emails. Tutajitahidi tufanye hivyo. Ambaye email yake haipo anaweza kuandika kama yuko kwenye group lile la WhatsApp, au akaandika kumpa Ustadhi Juma yuko hapa mbele. Wengine watakuwa wakujui bwana, ukisimama itakuwa vizuri. Kwa hiyo akimpa huyo bwana huyo, yeye ndo amepewa nafasi ya kusimamia, itasaidia kuhakikisha unapata hizo nani hii za darasa zilizopita mpaka hapa tulipofikia inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri, tujitahidi tu. Tulisema saa 4.